Mambo vipi wakati mwingine tena, habari za wakati huu na imani uko poa, uko freshi, karibu ikiwa ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena, na tujuzane tu ya kimichezo na burudani, na kama ilivyo kawaida pia utaweza kuyafahamu mengi zaidi, lakini pia kubwa zaidi, na kabla ya kwenda kuyafahamu hayo mengine makubwa zaidi ya kimichezo na burudani, basi nikwambie tu una nafasi nzuri zaidi ya kuweza kusubscribe, lakini pia una nafasi nzuri ya kuweza kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Pia utakuwa mmoja kati ya watu ambao utakuwa unazipata taarifa zetu pale tu ambapo tunapoziweka zitakufikia, utakuwa unapata notification na vitu vingine vitakuwa vizuri sana. Nikukaribishe ikiwa ni siku nyingine tena, siku zikiwa zinaenda, mambo yakiwa yanaenda vizuri sana baada ya kutoka kwenye maombolezo. Sasa michezo mbalimbali pia ipo bado inaendelea hapo na nyingine imerejea pia, na kama wanavyofahamu Simba wameshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kuiwakilisha nchi ya Tanzania, na wameweza pia kwenda kufika mpaka hatua ya robo finali, ambapo siku za hivi karibuni michuano hiyo itaanza kutimua vumbi, michuano ya robo finali ya kombe ama ubingwa wa ligi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikubwa ni kwamba utakuwa karibu zaidi nasi kuweza kuzipata hizo taarifa za ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo utakuwa nakupatia hapa hapa Dream Online TV. Kikubwa tu nikwambie tena, hebu jaribu kusubscribe, lakini pia jaribu kuweka alama ya kengele hapo, hicho kikengele cha hapo chini, pia utakuwa mmoja kati ya watu ambao utakuwa unazipata taarifa zetu. Lakini unao nafasi nzuri zaidi na zaidi ya kuweza kucomment hapo, ukaacha maoni yako kwa maoni na ushauri pia ukatuandikia hapo. Lakini utabiri wako, je, Simba itafika mpaka fainali kama ambavyo mipango ya Simba ipo? Lakini pia unaweza ukashauri tu Simba ifanye nini pia kuweza kufika mpaka fainali za katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Of course pia kama unafahamu Simba wamecheza michezo karibia sita ya kuweza kufuzu kuingia robo finali, na Mwenyezi Mungu pia ameweza kuisaidia Simba kuweza kufika katika hatua ya robo finali ambayo itaanza kutimua mavumbi hivi siku za hivi karibuni. Shirikisho la soka la Afrika CAF limepanga wiki ijayo pia kuvitembelea viwanja vyote vitakavyotumika kwenye michezo ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuona uwezekano wa kuvifanyia majaribio ya teknolojia ya VAR, yani Video Assistance Referee, ambapo awali teknolojia hiyo ilikuwa ikitumika kwenye mchezo wa fainali tu, lakini kwa mwaka huu CAF wataitumia kuanzia mchezo wa robo fainali. Lakini pia uwanja wa Benjamin Mkapa ni moja ya viwanja vitakavyotumika kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kama uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club, na huo utakuwa ni moja kati ya viwanja ambavyo kwa mara ya kwanza kabisa itaandikwa historia ya nchi ya Tanzania, uwanja kuweza ndani ya uwanja wa Mkapa kuweza kutumika kwa VAR, na hii itakuwa ni mara ya kwanza pia kwa ligi ya mabingwa barani Afrika pia kuweza kutumika kwa VAR katika mchezo ya robo finali kama ambavyo unafahamu pia. Na VAR ni moja kati ya teknolojia ambayo huwa inatumika, tumezoea kuiona zaidi pia kwa wenzetu hasa nchini Uingereza katika michuano mbalimbali. Imekuwa ni moja kati ya teknolojia ambayo tayari wenzetu wamekuwa wakiizoea na wameitumia katika michuano mbalimbali, japokuwa changamoto za hapa na pale zimekuwa zikitokea, lakini CAF kama CAF wenyewe wamejipanga zaidi na zaidi kuweza kutumia hiyo teknolojia, na wameyaona mengi mpaka kuweza kuweka maamuzi ya kwamba tayari sasa inabidi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika tuanzie katika hatua ya robo finali kuweza kutumia teknolojia ya VAR ambayo itatumika hasa katika michuano ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo hivi siku za hivi karibuni itaanza kutimua vumbi. Wamepanga shirikisho kama la soka Afrika CAF kwamba wiki ijayo wataanza kufanyia majaribio katika viwanja ambavyo vitatumika kuweza kuchezeshea robo finali, na kiwanja mojawapo ni pamoja na uwanja wa Benjamin Mkapa ulioko Dar es Salaam hapa nchini Tanzania, na watakuja kufanya majaribio. Endapo majaribio basi yatakubalika, basi VAR kwa mara ya kwanza itaweza kutumika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba inatarajia kuweza kucheza hatua ya robo fainali ambayo itaanza kutimua vumbi hivi karibuni, na endapo watafanya vizuri zaidi katika hatua ya robo fainali, basi watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kucheza katika hatua ya nusu fainali, na endapo pia watafanya vizuri zaidi pia katika hatua ya nusu fainali, basi watakuwepo na nafasi nzuri zaidi pia kuweza kushiriki kwa mara ya kwanza fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika, na hii itakuwa ni moja kati ya ndoto kubwa zaidi ya nchi ya Tanzania, lakini pia itakuwa ni moja kati ya ndoto kubwa ambayo imetimia ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye alitamani kuona siku moja klabu yoyote ya hapa nchini Tanzania kati ya Simba au Yanga ikiwakilisha Tanzania na kuweza kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika pia. Na Simba kama Simba wameahidi kupitia kocha wao, lakini pia msemaji wao wa klabu ya Simba na kupitia pia kwa msemaji wao Bwana Haji Manara, na kuzungumza kwamba lazima ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika pia uweze kuja hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni mipango mikubwa ya klabu ya Simba ambao wamejiwekea katika msimu huu hasa. Lakini kumbuka pia baada ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba wana vipolo vitano mpaka sasa kupitia ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu wa mwaka 2020-2021 wana vipolo vitano, ambapo mpaka sasa pia Simba wamecheza michezo 20 wakiwa wanaendelea kufanya vizuri wakiwa katika nafasi ya tatu kwa sasa na viporo hivyo vitano. Na baada ya hapo pia watarejea kuweza kuendelea kucheza baadhi ya mechi, ikiwa siku ya kesho Jumatano Simba watacheza mchezo wao wa 21, na endapo watazidi kufanya vizuri basi watajiwekea nafasi nzuri pia ya kuendelea kuwepo katika nafasi ya pili ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka baada ya mchezo huo pia Simba itajipanga kuelekea katika mchezo wa robo fainali ambao utachezwa siku za hivi karibuni endapo tu ratiba itakapotolewa na shirikisho la soka la Afrika CAF. Na kumbuka tu baada ya CAF kufanyia majaribio basi viwanja vitakavyotumika katika michuano ya robo fainali, basi ni kwamba Simba itatangazwa ratiba kamili ya kuweza kushiriki na kuendelea na michezo ya robo fainali ya michuano hiyo ya kombe la mabingwa barani Afrika ambayo itaanza kutimua hivi karibuni. Mtazamaji, itakuwa ni moja kati ya watu ambao utakuwa unazipata taarifa zetu tu hapa kupitia Dream Online TV. Kikubwa ni kwamba nikwambie tu utakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kusubscribe ama kufuatilia. Unaweza kutufuatilia sisi kupitia YouTube channel yetu ya Dream Online TV kwa kusubscribe, lakini pia vile vile ukafanya mambo makubwa zaidi pia ya kuweza kubonyeza alama ya kengele hapo ukawa unazipata taarifa zetu. Fanya hivi, bonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele hapo ili mradi pia uweze kuzipata taarifa zetu pindi tu pale ambapo tunaweza kuziweka. Cha kufanya ni kukaa karibu nasi zaidi na zaidi, utazipata taarifa zetu kwa ubora zaidi tena ulio halali. Mimi naitwa William Charles na hii ni Dream Online TV. Karibu.